Tu bidii na kuweza kusaidia taifa langu kwa sababu bado taifa linanidai kwa muda mrefu.
Mnarejea sasa kwa mchezo dhidi ya Uganda mkiwa hapa nyumbani.
Ndio.
Matarajio nini mchezaji ambaye una hari bado ya
Kikubwa ni kutiana hamasa na kujua nini tunaenda kufanya na kujua umuhimu wa pointi tatu za mchezo wa jana. Kwa kila mchezaji ambaye alipewa majukumu aliweza kufanya kazi na ndio maana kupata matokeo mazuri katika mchezo wa jana.
Umefanikiwa kutoa assist ya goli siku ya jana, lakini pia kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii wamekuandika kama mchezaji bora wa mechi hii. Kwako umeichukuliaje na umepokeaje kwenye mchezo unaofuata?
Ni kitu kizuri, lakini muhimu ni kuendelea kujiandaa na kujipanga kuangalia mchezo unaokuja kuweza kufanya vizuri zaidi ya ule wa jana uliopita.
Unawaambia nini Watanzania kwenye mchezo unaofuata na mnawaahidi nini, kwa sababu mko nafasi ya pili, mna alama 4 sasa?
Kikubwa wajitokeze kwa wingi kutupa support vijana wao, tunaamini tutafanya vizuri kwa sababu tunahitaji kupata pointi tatu hizo za hapa nyumbani ili kuweza kujiweka katika nafasi nzuri ya kufuzu AFCON katika mwaka unaokuja.
Nini siri ya Dickson Job? Umekuwa ukibadilishwa nafasi kadhaa kwenye mchezo wa jana, umecheza nafasi ambayo sio inayotumikia kwenye upande wa Young Africans. Nini siri ya mafanikio haya na umecheza vizuri?
Kikubwa ni juhudi na kusikiliza mwalimu anahitaji nini, kwa hiyo ni kufuata maelekezo na kutumia kipaji changu kuweza kupambana na kuipambania nchi yangu.